Alexander TV for professional update.
Shindikiza familia ya brother Mwagasombe Mamtoni, au sio? Ya, na hapa nimemfuata babake mzazi na Mwagasombe nije naye kupiga mastori mawili matatu. Papa jambo.
Jambo sana.
Habari saizi tena.
Salama.
Sijui mnaendeleaje na hali.
Sisi hatujambo kidogo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwanza hongereni sana kwa kutoka safari yenu ya kwenda Marekani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya. Kwanza tungetaka tujue baada ya kwanza ya kupata taarifa ya kwamba mmetoka kwenda Marekani, hizo taarifa ulizipokeaje?
Taarifa tumezipata kwa sababu unaona wanapobandika tu, mkishaenda kucheki tu ni lazima tu mkishajiona tu basi moja kwa moja mnaingia hata kuna tumaini ya kwamba eti sisi tumetoka. Na hilo ndio linakuwaga linapatishia watu tumaini ya kusema tu manani safari yenyewe imekaribia au imeingia. Ndiyo. Sawa.
Jamii ambayo imekuzunguka ilipokeaje taarifa ya kusikia mzee wa Peshua au babake mzazi na Mwagasombe ametoka kwenda?
Familia au majirani huwa kipindi niliposikia hizo habari au nilipopata hizo habari, basi moja kwa moja nilitaarifu nani familia pamoja na kanisa, na moja kwa moja tukachangia moja kwa moja nani maongezi na pamoja na msafara wa kuondoka.
Kwa hiyo baada ya wewe kutoka mzee, ukawa umejadiliana na familia jinsi gani mikakati ya wewe kuondoka na kuiacha familia ikiwa kwenye amani na iliyotawala familia.
Najua amani imetawala katika familia pamoja na village huwa na klasi mzima. Yeah.
Ya, vipi wewe ulikuwa kiongozi yoyote ule katika hichi kijiji chenu ambacho ulikuwa unaishi?
Nilikuwa kiongozi, yani nilikuwa the cluster. Nilikuwa nikiongoza sijue nyumba 24, na kwa sasa nimeacha upweke kwa sababu hakuja kuwa hata mtu yoyote ule. Sasa hakuja kuwa mtu yoyote ule wa kusema eti ndio mwenye atadhibiti ile nafasi, lakini najua kwamba nyuma yangu hiyo kazi wataifanya tu. Yeah.
Unawaambia nini ndugu zako ambao umewaacha huko Afrika na wewe kutoka kwenda Marekani?
Wandugu kama hao, ninachowaelezea ni kusema ya kwamba tujikaze kuwa na imani tu, kwa sababu tukiwa na imani najua ya kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu mchakato wenyewe sio eti ni mapenzi yetu, mbali mchakato ni mapenzi ya Mungu. Kipindi unapotoka nani muhimu, ni lazima hauwezi kujua kwamba umetoka kivipi, lakini utaona wakati unapoona mabango hapo moja kwa moja unajisikia kwamba nimetoka. Sasa na kipindi unapotoka lazima uwe na furaha zaidi. Lakini cha kuelezea sasa wandugu ni kusema na ikiwa kama nimewaacha wandugu zangu kama vile majirani pamoja na klasi mzima, ningeomba na wenyewe wawe na tumaini ya kwamba siku moja na wenyewe watatoka, kwa sababu safari hii ambayo tunapoondoka sio safari ya mtu mmoja, bali ni safari ya sisi wote.
Ambao umewaacha.
Sio eti tunapoenda eti ndo sisi ndo tunaenda, ina maana mbele yetu kumeenda wamoja na wengine wakaenda hapo, na mpaka imefikiria kipindi chetu. Na ninajua kipindi cha nyuma, tuseme hata wiki ijayo hapo nyuma, najua tena watabandika na wengine watakuwa miongoni na sisi kwa kukaribia mji wa tatu Marekani.
Ndio. Watatoka. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Simakani, upande shaba, upande chumo, ukistuka mfupa huna. Na bado tupo kwenye msafara wa kuongoza familia ya Mwagasombe, au sio? Familia yake leo inaelekea Mamtoni na Mwagasombe amebaki hapa kambini Nyarugusu. Na naamua kumfuata kwanza Mwagasombe nipige naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la familia yake kwenda Mamtoni. Kaka, mambo vipi?
Poa, fresh.
Fresh, salama lakini.
Salama.
Mishe zingine zikoje?
Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda kabisa.
Uko poa kabisa.
Ya.
Sho sho.
Shokali.
Ya. Kwanza tungetaka tujue ulipokeaje taarifa za kusikia familia yako imetoka na kwenda Mamtoni?
Nilikuwa natulia tu nikasikia taarifa kuwa wazee wamebandikwa kwenda Marekani. Nishukuru Mungu kwa maana ni kitu cha muhimu sana. Unajua watu wanaishi hapa kwetu lakini ni vile tunategemea kwenda mambele huko ya.
Ya, na baada ya familia yako kutoka kwenda Mamtoni, watu wengi wanajiuliza kwa nini familia ya Mwagasombe imekwenda Mamtoni na Mwagasombe mwenyewe Mpaka muda huu bado kwanza amebaki Afrika na hajaelekea Mamtoni. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hilo?
Kwanza kitu cha kwanza mimi nitafanya interview na bibi yangu mimi, mza baba yangu.
Yeah.
Naelewa bwana?
Ndio.
Sasa pamoja na mume wake. Mume wake ana yani babu yangu mimi ana wake watatu.
Ndio.
Na kama na wake watatu, kwanza babu yangu anajitaka eneo wa Faranga mtonga wa bana. Ya kwa
Maskini wa pesa, tajiri wa watoto.
yani kifupi ni kusema sisi tunagani maskini wa pesa, lakini tuko tajiri. Ya sisi ni maskini wa pesa lakini matajiri wa watoto.
Matajiri wa watoto.
Ya na ni vile bado Mwagasombe wavumilie kidogo. Kwa maana kidogo ningali kwenye mchakato, unajua mke wangu ajifunguaga. Kwa maana siku za ndo kwetu. Basi inji balenge ni kazi ya kuzaa tu
Kwa hiyo baada ya mke wako kuzaa ikawa imekukwamisha kidogo kuhusiana na swala zima la safari yako kwenda Marekani.
ya imekwamisha kidogo. Kwa hiyo watu wategemee kwanza Mwagasombe angali mtu wa hapa. Ni vile bado tunachakachua vitu vya hapa kabisa.
Yeah. Watu watarajie lini labda Mwagasombe, au tunaweza tukazungumzia kusema kwamba kwa sasa hivi Mwagasombe umeshafikia kwa hatua gani ya kukaribia kuelekea Mamtoni?
Ya nafikiri kwa haraka haraka inatakiwa kwanza watu tu itakuwa ni emergency kwao au itakuwa ni surprise kusikia Mwagasombe ametoka. Kwa sasa hivi ningali wa hapa kwetu. Ningali wa hapa, yani mimi na mashabiki tegemeeni tu Mwagasombe angali mtu akupatia vitu vya chachu. Vitu vya chachu ya.
Unawaambia nini mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu?
Anawaambia tu wakipenda kupata vitu vikali basi wazungukie maeneo ya Alexander TV, wa subscribe, ku like na ku comment ili wazidi kupata vitu vikali, kwa maana Alexander TV wanasemaga na atupoe atuboi. Ya yani taarifa zote kabisa zinapatikana Alexander TV. Kama haja subscribe Alexander TV basi unachelewa sana kwa kupata taarifa.
Ya, turudi nyuma kidogo. Tungetaka tujue Mwagasombe kuhusiana na safari zima ya mzee wako. Tulifanikiwa kuona ulikuwa ukishindikiza marafiki zako au watu wako wa karibu, Mwagasombe ulikuwa ukilia. Lakini tunashangaa leo kuona familia yako inaelekea Mamtoni lakini haujatoa chozi lolote lile. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hili?
Ya unajua familia ni familia, na nafikiri mzee ametangulia, dada yangu, bibi yangu mimi, mzee baba yangu. Unajua mzazi akikuzaa amekuzaa tu. Ya mzazi akikuzaa na kuzaa moja kwa moja ni wewe uanze tafuta maisha yako. Na hakuna siku moja ati niende natembea na mzee wangu tupige story nini, hamna. Lakini kama nilikuwa nalia kipindi cha Alexander, kipindi cha Bennett, Lamsidi, kwa maana wale ni marafiki zangu wa karibu sana. Yani watu ambao kidogo tulitengeneza mambo yale ya maisha. Unaona? Ya mimi kama naonekana Mwagasombe kama Mwagasombe, ni nguvu za Alexander, ni nguvu za Bennett, ni nguvu za Lamsidi, vitu kana hivyo.
Ndio.
Na hao ndio watu ambao ni muhimu sana hapa Alexander TV. Kwa hiyo wale watu kwenda nijisikia mpweke sana, na mpaka sasa hivi maisha yangu yako tofauti sana. Maisha yangu yako tofauti sana kabisa.
Ya, baada ya familia yako kuondoka unahisi ni kitu gani ambacho kitakuwa kimepungua kwenye maisha yako?
Mimi kwanza kisha familia kwenda hamna, kwa maana si ni maokoto tu ndugu yangu.
Unataka kuanza kupata maokoto?
Yes, kuna zile lugha unajua, kuna wale unaweza kuwa na shida, unakuta unaomba hela kwa style fulani kama una shida, lakini unajikuta kale kakibaridi fulani hivi.
Yeah.
Lakini kama familia vile mzee ni kusema mzee nitumie pesa tu bwana, kuna shida fulani. Dada yangu nitumie pesa, kuna shida fulani.
Yeah.
Kama gisi navyopiga nani cheche kwa Alexander, Alexander tuma bana. Sasa hivi namba ya M-Pesa hiyo hapo. Bennett, sitaki mimi ambayo matani matani bana, tuma pesa bana. Sijui Lamsidi, tuma pesa bana. Vitu kama na hivyo.
Yeah.
Ya.
Unaambia nini familia yako ambayo unaishindikiza leo kuelekea Mamtoni?
Anawatakia safari njema tu.
Safari njema.
Ya, asante sana.
Yeah. Neno la mwisho kwa mashabiki wanaokufuatilia muda huu Alexander TV.
Ya, neno la mwisho nawapenda sana. Wategemea kuwa Mwagasombe angali hapa Alexander TV. Bado tungali hapa na Mungu akisema anabariki, nikijikata kuja Mamtoni huko. Kama kawaida sisi tunagawa zile nani. Alexander kula anashika Kanada. Ni lazima Mwagasombe nishike Marekani yote itakuwa iko hapa.
Yeah.
Yaani vile kule kuna mambo mengi sana.
Kwa Mwagasombe akielekea Mamtoni, Mwagasombe akielekea Mamtoni lazima Marekani aikamate.
Ni lazima kule nifike na yani moja kwa moja nifike kule na ninunue vifaa na nianze kazi mara moja. Wakina Emoda na watu wengine huko wajiandae kabisa. Bali tunaomba Mungu kwa maana kule kuna tofauti. Tuelewa kuwa sisi tukua kwa Afrika, tunaelewa kama Marekani labda ni ya kawaida kawaida, lakini kuna mambo mengi sana zile kazi. Ukiona mtu anazima labda usilaumu kabisa. Lakini sisi kama Alexander TV hatukuagina ile kitu ya kuwa ati kwenda kuzima, haiwezekani. Yani lazima sisi tuenda kuamsha tu kwa ugumu wote ule, na tunaomba Mungu tu asaidie tuenda kuamsha Marekani kule.
Ampoi amboi.
Yani kabisa. Ya ndio hivyo. Kwa hiyo wa Kanada nafanya kazi Kanada, wa hapa kwetu Afrika nafanya hapa, Marekani, wa Marekani anafanya Marekani, kama nikifika kule Marekani lazima nianzishe kazi kabisa.
Ya, kama ambavyo unavyomsikia Mwagasombe anakuambia, anasema Alexander TV ni our boy, our boy. Hata watu waliopo Canada sasa hivi najua wanafanya kazi, na Mwagasombe kibahatika akielekea Mamtoni Marekani US, anakuambia pia kule haendi kupoa wala haendi kuboa, atafanya kazi, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata new update zetu. Mimi naitwa Ismakani, upande shabu, upande chumo, ukistuka mfupa huna. Behind camera nipo na International Boy, Amini Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.